Namna Wakenya katika maeneo yanayopokea mvua kwa sasa wamehimizwa kutumia kipindi hiki cha mvua kupanda miti kwa wingi ili kuepukana na athari za ukame ambao umekuwa ukishuhudiwa katika baadhi ya maeneo nchini. Wito huu umetolewa na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Milimani Vincent Akuko katika hafla ya upanzi wa miti na usafishaji wa mazingira iliyofanyika shuleni humo. Shughuli ilifanyika kwa ushirikiano na shirika la kuhifadhi mazingira la Nyaim for Nature.
Now we are here today for two activities. One is planting of the tree seedlings in tandem with the president's call to plant trees and make them grow for the purposes of improving on our environment. And being too close to State House, we felt that we should be the first school to lead so that the other schools can also come up and ensure that each student plants at least one tree seedling and nurtures it to maturity.
In the past, we've been doing it internally, but today he sought for permission. We are also going to clean the State House Road, courtesy of their request. They got permission.
For this project, we partnered with Trees and Culture for us to plant, to get the seedlings without having to struggle. But at times when we have impromptu events, we struggle so much with funding, and so it would be nice for the government to come in for such a thing, where they can even come up with institutions where we can get funding quite easily than having to go through all that documentation.
Tumeweza kuhusisha wanafunzi kadha wa kadha kwa upandaji wa miti. Ukitazama pembeni kuna miti ambayo yamepandwa ili kudumisha hewa safi hapa shuleni.
Namna sasa.